Na 00 calibration yetu. Kwa hiyo naye yuko vizuri, hana viashiria vyovyote vya ulevi. Bwana, unaendesha kampuni gani? Unakwenda ruti ya wapi? Moshi Dodoma. Una miaka mingapi unaendesha magari? Umeshawahi kupata ajali? Unaitwa nani? Basi nakupongeza sana. Tunataka madereva kama wewe, madereva wa mfano. Miaka 15 barabarani na yuko vizuri, au sio madereva? SP Yusuf Kamota ni RTO wa mkoa wa Kilimanjaro. Leo kuna operation ndogo tunaendesha kuangalia madereva wetu wameamkaje, nikiwa na maana tunawapima ulevi, tutaangalia uzima wa magari, tutakagua magari kwa ujumla na tutatoa elimu kwa abiria. Lakini operation hii inaongozwa na afande wetu ACP Sisawaya ambaye ni operation officer wa traffic makao makuu. Kwa hiyo naye yuko pamoja, amekuja kututia nguvu kidogo. Kwa hiyo naomba nimkaribishe afande ili tuendelee na zoezi. Tunakimbizana na muda, magari yanayotoka saa 11:30 yaanze safari baada ya zoezi hilo. Afande, karibu.
Asante. Habari za asubuhi madereva. Salama. Okay. Basi tumekuwa tukiendelea na operation hii Tanzania nzima, lakini cha msingi tu ni kuwaasa madereva wenzetu kwamba tufate kanuni, taratibu na sheria za nchi. Tukizifuata hizi, basi tutapunguza ajali kwa kiasi kubwa. Kama mnavyoona, tuko kwenye kipindi cha mvua, barabara zingine zinakuwa na utelezi. Kwa hiyo twende kwa mwendo ambao unaumudu. Hakikisha unapoendesha gari yako unaimudu, lakini pia kwa wale makondakta hakikisha kwamba wanawapa customer care wale abiria. Umenielewa madereva? Ndio. Umenielewa? Ndio. Kwa hiyo tutaendelea kufanya operation hapa, tutakagua magari yenu yote, lakini pia tutatoa elimu kwa abiria. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kutokomeza hizi ajali. Sisi kimsingi adui yetu mkubwa ni ajali. Tunapolala, tunapoamka tunawaza ajali. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tuna uwezo kabisa wa kuziondoa hizi ajali, huyu adui ajali. Ukiangalia karibu kila siku lazima uweze kufika barabarani. Hakuna namna unaweza ukaamka asubuhi ukiwa mzima wa afya usiweze kufika barabarani. Maana yake nini sasa? Maana yake barabara ni kitu muhimu sana kwa maisha yetu kwa kila siku. Kwa hiyo ni lazima tuweke nguvu ya kutosha ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti ajali. Umeelewa?
Sambamba na hivyo, tumeendelea na operation mbali na magari, tumeendelea kufanya operation maeneo mbalimbali katika mkoa wa Kilimanjaro. Tunao watuhumiwa mbalimbali wanaojihusisha na matumizi ya madawa kulevya aina ya mirungi, lakini pia tunao wanaotumia bangi na wengine ambao wanakwenda kinyume na taratibu. Tumewakamata na tayari wengine wamefikishwa mahakamani, wengine taratibu zinaendelea. Kwa hiyo nitoe onyo kwa yeyote anayeingia mkoa wa Kilimanjaro kwa nia ya uhalifu, hatabaki salama, kwa sababu sheria itachukua nafasi yake. Kwa hiyo niwatake wananchi tuendelee kuwa watii wa sheria bila shuruti, tuhakikishe kwamba abiria wetu, marafiki zetu, na tunawakaribisha mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa wa kimkakati.
Mimi ni mkaguzi wa magari mkoa wa Kilimanjaro. Tunawajibika na majukumu yetu ya kila siku ya ukaguzi wa magari, hasa magari yanayotoka stendi alfajiri. Shughuli zetu huwa tunafanya ukaguzi wa mifumo ya magari kwa kuangalia steering system, suspension system, matairi, ili kuhakikisha kwamba abiria wetu wanasafiri salama. Utaratibu huu tumekuwa tukifanya kila kukicha kwa sababu ndio jukumu. Tunapoingia stendi tunahakikisha magari haya yanaondoka yakiwa salama na yanapeleka abiria wetu huko wanakotarajia kufika salama. Kwa hiyo utaratibu huu tumekuwa tukifanya kila kukicha, ndio kazi yetu kila siku saa 10:30, saa 11 tumekuwa tukiwajibika kukagua magari na kuhakikisha kwamba abiria hawa wanasafiri salama.